A'udhu billahi samiin alim minash shaitani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi alladhi arsala rasulahu bilhuda wa dinil haqq liyudhhirahu ala dini kullihi walau kariha almushrikun. Thumma salatu wassalamu ala rasulillahi Muhammad wa alihi wa ashabihi wasallam. Amma ba'd. Ikhwan, ndugu zangu, ama baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kuzihitajia rehema na amani zake subhanahu subhana zimfike mbora wa umma huu ambaye si mwingine bal ni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, mtume ambaye ametumwa kwetu kwa sifa nyingi sana alizopewa naye Allah tabaraka wa taala pale subhana aliposema warafa'na laka dhikiraka. Ikhwani, ama anwani yangu leo hii tunasema dhabhat sadri, yani chembe ya moyo, angina kwa lugha nyingine. Ma huwa dhabhat sadri, chembe ya moyo ni kitu gani? Labda tupate taarifi yake, kulitambua kwanza tatizo. Tuadu adhabhatu sadriya ahad a'rad najimat an inkhifadi fi tadafuqi dami ila adalati alqalb. Sema jambo hili la chembe ya moyo ni moja ya matatizo ambayo hukua taratibu taratibu katika mwili wa mwanadamu, tena an inkhifadhi fi tadafuqi dami, na kwenda kupunguza uwezo wa utembeaji wa damu ila adhalati alqalbi, katika kiungo cha moyo au mishipa ya moyo au viunga vyote vinavyoambatana na moyo pamoja na moyo wenyewe. Kwa hiyo moyo unakuwa unapata damu kwa shida, na hata hivyo moyo ukisukuma damu pia inaenda kwa shida na mapokezi yake inakuwa hivyo. Ujumla wake hili tatizo ndio tunaita chembe moyo, bisababi mushkilati fi sharyani tajii, na hiyo yote inakuja kutokelezea baada ya matatizo katika mishipa tunayoita kitaalamu shariani tajii, au kwa lugha ya Kiingereza wanaita coronary artery disease, katika hali ya namna hiyo. Na faindama la tahsulu adalatu lqalbi, na inapotokelezea viungo vya moyo na moyo wenyewe kuto kupatwa na damu vyema kabisa, ambayo kitaalamu inaitwa myocardium, sema ala kimiyati kafia minadami, ikashindwa kupata kiwango cha damu alghaniyi bil oxygen, ambayo damu yenye utajiri wa oxygen ikashindwa kupata. Fa inna dhalika yuadi ila huduthi alami fi sadri, basi kitendo hicho ndipo kinapoanza kuleta maumivu makali katika kifua. Ndipo sasa chembe ya moyo inaniuma mimi, chembe. Lakini kumbe mpaka wewe kuja kufikia kuhisi maumivu hapa na kuanza kulalamikia, maanake kabla ya wewe kupata hii hali, nyuma ya hapo kuna vitu tayari vimeshaanza kuchenji katika mfumo wako wa damu, kuna vitu vimeshaanza kubadilika katika mfumo wako wa moyo, kuna vitu vimeshaanza kubadilika katika ile mishipa ya utembezaji damu katika mwili wako. Ndiyo sasa hii inakuwa sasa ni hatua nyingine ambayo inakuja mpaka kuja kukustua wewe, hapo tatizo limeshakuwa ni kubwa. Basi Mwenyezi Mungu atufanyie wepesi na atuondoshee shari hii kwa idhini yake Rahmani.
Kwa hiyo unaanza kusikia maumivu katika kifua. Yusafu adatan bi annahu daghtin au thaqli yamilu ila jihati lyusra min as-sadri. Sasa hapo utaanza, baada ya kuanza kusikia hayo maumivu, si tu itabakia maumivu, utasikia kifua kama kimefungika vile katika hali ya namna hiyo, utasikia kifua kama ni kizito vile katika hali ya namna hiyo, na maumivu hayo na kufungika huko na uzito huo wa kifua, vyote kwa pamoja utaona kama kuna mwelemeo fulani unakwenda upande wako wa kushoto wa kifua chako. Hii ndiyo inayoitwa dhabhatu sadri, kwa maana ya angina au kwa maana ya chembe ya moyo. Lakini hii chembe ya moyo zimetofautiana ikhwani. Kuna anwai dhabhat sadri, aina za chembe ya moyo zipo kama aina tatu. Kwa haraka haraka nikutajie. Kuna aina ya kwanza chembe ya moyo, kitaalamu tunaita dhabhatu sadr almustaqir, yani kwa Kiswahili tunasema chembe ya moyo iliyotulia, kwa Kiingereza wanaita stable angina. Lakini pia aina ya pili ya chembe ya moyo kuna dhabhatu sadriyatun ghairi mustaqiri, ni chembe ya moyo ambayo isiyokuwa na utulivu, ambayo kwa Kiingereza wanasema unstable angina. Ambayo nyingine hii aina ya tatu inaitwa dhabhatu wi'aiya tashannujia, nasema ni chembe ya moyo ya viungo ambavyo vilivyokakamaa. Hizi zote ni aina tatu za chembe ya moyo zinaweza kumkuta mwanadamu. Ikhwani, yapo mambo mengi sana ambayo ningependa kuelezea yanahusiana na chembe ya moyo na kudadavua kila aina ya chembe mojawapo. Chembe iliyotulia inakuwaje kwa mwanadamu, chembe ambayo haijatulia inakuwaje kwa mwanadamu, chembe ambayo ni ya kukakamaa inakuwa ya viungo vya moyo huku ndani inakuwaje katika hali za namna hiyo. Lakini itoshe ya kwamba mimi nakuelezea chembe moyo na tiba yake hii hapa inaitwa dhabhatu sadri. Naambie tu Shekh Khamis Suleimani, na mimi nataka dawa ya dhabhatu sadri, dawa ya chembe ya moyo, nitakupatia na itaenda kuondoshea shida zako kwa huruma na utukufu wake Mwenyezi Mungu. Lakini sasa basi, al-a'rad, namna gani tutaweza kumjua mtu ambaye anasumbuliwa na dalili za chembe ya moyo? Zipo dalili nyingi. Mfano, mtu mwenye kusumbuliwa na dalili ya chembe ya moyo ambayo ni chembe ya moyo iliyotulia, tunasema stable angina, anasumbuliwa nayo mtu huyu atakuwa na dalili hii, alamu hata wakati raha, atakuwa na maumivu hata wakati wa mapumziko yake. Yamtaddu lifitratin atwal, ambayo maumivu hayo yatakuwa yanaenda kwa muda mrefu. Faqad yastamiru limuddata 3 daqiqa, yatakuwa yanadumu kwa muda wa dakika 30. Anasikia maumivu inaenda mpaka dakika 30 kidogo, afadhali, yani vitu vya namna hiyo. Hii ni dalili yake ya kwanza kujua kwamba huyu ana chembe ya moyo iliyotulia, stable angina. Lakini dalili yake ya pili tunasema adami ikhtifau al-alami al-khuludi ila raha, yani ni kushindikana, yani inakuwa haina uwezo wa kuficha maumivu yake katika hali ya namna hiyo. Au baada tanawul al-adwiya, au hata baada ya kutumia madawa matibabu, bado inakuwa inashindwa kujificha. Lakini pia dalili yake ya tatu tunasema nubatu qalbia khatirat fi baadhi al-ahyani, atakuwa anapatwa na hatari ya viungo vya mwanadamu, nubatu viungo vya moyo, tunasema nubatu qalbia, zile za moyo zitakuwa zinapata shida katika hali na kuleta hatari ya maisha yake. Hii ni dalili ya kumtambua mtu mwenye chembe ya moyo. Lakini chembe ya moyo yenyewe ni ile tunaita stable angina, yani dhabhatu sadriya almustaqir. Lakini utamjuaje mtu ambaye anasumbuliwa na chembe ya moyo ambayo ni dhabhatu sadr mutaghayyira, anasema chembe ya moyo inayobadilika badilika, yani unstable angina.
Moja ya alama yake tunasema alam waqtaraha, atakuwa na maumivu hata wakati wa mapumziko, akiwa ametulia tu bila pukushani yoyote, lakini anasikia maumivu. Wayumkin takhfifi shuddatiha biwasitati aladwiya, lakini hii chembe moyo hii ni haraka sana kuwahi kutulia wakati ikipewa dawa, pia inawahi kutulia kuliko ile nyingine. Hata kama ikipewa dawa bado inakuwa inachelewa kutulia. Lakini pia ipo chembe moyo chembe moyo almustaqir, chembe moyo ambayo ni ya kukakamaa pia nayo ipo kwa mtu anayesumbuliwa na tatizo hilo. Sasa nini suluhisho? Suluhisho zao ni dawa zetu hizi kwa idhini yake Rahmani. Ikhwani, lakini zipo kwa ujumla wa dalili zote kwa zote. Tunasema tashmulu a'rad dhabhat sadriya shu'uru bi alami wa inzi'ashi fi sadri. Sema cha kwanza kabisa, mtu mwenye tatizo la chembe moyo ataanza kusikia inziaji kama kifua kuchemka katika hali ya namna hiyo. Wa hadha shu'uru bi alami au inzi'aji fi sadri qad tashmul. Sasa hiyo hali ya kuanza kuhisi unachemka katika kifua au kuungua katika kifua inakuwa kuchemka kwake kuna kumeambatana na vitu vinne. Moja, alharqa, mtu huyu atakuwa anasikia kama kuungua katika kifua. Mbili, imtilaa, atakuwa anasikia kifua kimejaa. Tatu, dhaghti, atakuwa anasikia mgonjwa huyu kifua chake kimebamba. Nne, usru, katika hali ya namna hiyo. Lakini anasema wakati tashmur aidha bialami fi dharaika, anasema lakini pia mtu mwenye kuugua chembe moyo atakuwa anapata maumivu katika dhiraa. Dhiraa ni kama mikono, miguu, atakuwa anapata maumivu, au rukuba au magoti atakuwa anapata maumivu, au fakaka, au katika faku zako zile utakuwa unapata faki sehemu kama hizi za taya hizi au katafak au katafu mabega humu utakuwa unajisikia maumivu, au dhahar au mgongo utakuwa unapata maumivu katika hali za namna hiyo. Watadhmunu al-a'rad al-ukhra lidhabhat ma yali, lakini pia zipo dalili zingine za kumjua mtu mwenye tatizo la chembe ya moyo. Kwa mfano duwaru, mtu huyu anaweza kawa anapatwa na tatizo la kizunguzungu, ama kitu kingine irhaq, mtu akawa anapata ile irhaqu kama vitu kama hivyo. Lakini ghathiani, mtu huyu atakuwa anapata na tatizo la ghathiani, yote yanaweza kumtokelezea, yani kichefuchefu. Lakini dhiqi tanafus, upumuaji wake ukawa ni watabu, lakini taaruq, akawa anatokwa sana na jasho, na hasa nyakati za kulala. Zote hizi ni dalili za mtu anasumbuliwa na chembe moyo. Ikhwani, pata dawa hii inaitwa Dhabhatu Sadr. Inshallah biidhnillahi rahmukallah. Mimi napatikana Dar es Salaam na nyumba ya tiba na dua kwa ujumla tupo Dar es Salaam. Ama wewe uliopo mikoani, niambie ni mkoa gani ulipo, tutaweza kukusaidia insha Allah, na inaweza ikakufikia hapo ulipo, na kwa idhini yake Rahmani itaenda kukuponya. Ama wewe ambaye ulioko katika bara hili hili letu la Afrika, au upo bara la Asia, Amerika na kwingineko huko, wewe niambie, nipe oda yako, tutakufikishia kwa huruma yake Rahman inshallah. Usikae na maradhi ukisubiri tu kwamba Mungu atakuponya, bali jitibie kwanza, pata tiba, ndipo Mungu anaponya inshallah. Mimi nikwambie Shekh Khamis Suleiman na nyumba ya tiba na dua kwa ujumla wake tunatibia na tunaombea dua. Wewe ambaye unahitaji kuombewa dua kwa maradhi ya aina mbalimbali, kwa tatizo la machawi, kwa matatizo ya mashetani, sijui umefungika riziki yako, umefungika bahati yako, huna baraka ya maisha yako tena, na mambo mengine mengi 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 siwezi kuyamaliza hapa. Njoo tumlilie Mwenyezi Mungu, njoo tuinue mikono katika kwake yeye Rahmani, na tumwambie Kwa unyenyekevu na sonono ya hali ya juu, naamini edha katika moja ya kinywa cha mmoja wetu ikawa ni sababu ya kuponya maradhi yetu, kama jinsi Bwana Mtume anasema biriqati ba'dina tushfi saqimuna biidhni rabbina. Inshallah, basi nikutakie kula kheri kwa idhni yake Rahmani, niseme dumu fi riayati llahi wa amnihi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.